Inua mkono, sema Baba, nisaidie mara ya pili nikaifikishe hii sanduku. 16. Ikawa sanduku la Bwana ilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli mkewe Daudi alichungulia dirishani. Daudi akikusanya watu 30,000, mke wake angekuwa ndiye anafuata Daudi, ndiye aliachwa kwa nyumba. Hata sasa inaongea wakati kuna wamama wameachwa kwa nyumba. Eti maana ako na mimba. Mke wa Pastor Ada tulikuwa naye kanisani, hata nilistuka niliposikia amebarikiwa na mtoto. Nikashangaa, hai, tulikuwa naye sana kanisani na Tuesday, Wednesday amebarikiwa na mtoto. Hai, nikasema he, tunataka wamama kama hao. Lakini kuna wamama ambao wanabeba mimba ya miezi miwili, unampigia simu siku hizi huonekani, bwana asifiwe, huonekani. Basi mtoto anakataa. Kama kanakataa kakiwa na miezi miwili, sawa tu, wacha ng'ombe ibebe. Geukia mtu mwambie wacha ng'ombe ibebe. Ukiona mama ako na mimba mtoto anakataa, saa ile katasaliwa kanakuwa kisirani, akaanza kuvumilia kama aka vile unaona kamekaa aka kamebebwa mzuri ni Mungu, unaona anaenda kukaa huko nje kila saa. Maana kakikataa kakiwa kwa tumbo, kakikanyanga hapa utakaweza. Kama kuwa kama mtoto kako na meno. Kama zile mshaona mtoto ako na pepo. Unaingia mgeni chai ameingia, kama mtoto kanapika hapo kanamfinya mdomo. Na maziwa ni ya kukopa. Yote chini hapo. Ulianzana nayo na ukakataa kuicontrol. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Watoto wetu tutawalazimisha wafanye kazi ya Bwana, wampende Mungu. Generation yetu itakuwa ya kuomba mkate, hawatakuwa machokora watoto wetu, maana tumewalea na neno la Bwana. Sema ye! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Halo? Halo? 1997 tulikuwa tunabeba Daudi akiwa mtoto na mama yake. Tunabeba Daudi tunamlalisha kwa kanisa. Kanakuliwa na umbu, watu wengine wanakuja wanatuuliza, Mungu hapa ni nini mnaomba mtoto akikuliwa na umbu hivi? Kuna wale hawakukuliwa na Mungu na leo they are no more. But Mungu alilinda hapo kanakuliwa na umbu. Kako hata wale. Halo? Ati mtoto wangu hawezi akaenda kukuliwa na Mungu nikilala. Hata kanisani sasa hivi kuna watu hawezi akaleta mtoto wake maana kuna korona. Kuna korona. Kanisa la Yesu Kristo, beba sanduku hii kama unataka kwenda mbali. Kama unataka kwenda Kitui, wachawi wa Kitui wanguse mahali waanze kulia. Beba sanduku la Bwana. Beba sanduku la Bwana. Fanya kazi ya Bwana. Kama unataka kubeba sanduku la Bwana, unakanyanga uchawi, uchawi unadhoofika. Beba sanduku la Bwana. Kama unataka kukula muthokoi na uteremuke badala ya kurudi. Unajua kuna watu wanakula kaza hiyo anamaliza kula na anatapika. Digestion yake system imereverse. Unakula unatapika. Imeovataniwa hivi. Digestion system. Kuna wale hata inaanza kwa tumbo direct. Digestion inaanza kwa ulimi, nilisoma. Inaanza kwa mdomo, hiyo mate, hiyo inachanganywa na chakula, digestion inaanzia pale. Kwa hivyo ukiona mtu anapewa chakula na pipe direct kwa tumbo, hapo kuna section zimefukwa. Kanisa la Yesu Kristo, ukitembea na sanduku la agano, ukibeba sanduku la agano, hautapewa chakula na pipe, hautapewa chakula na pipe. Mungu aliyetetea Israeli akutetee, aliyetetea Daudi akutetee. Magonjwa yaliyoonekana Misri hayataonekana kwa uzao wako. Sema ye! Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sikia hii, na ndiyo ya mwisho. Hii imetokana na huyo mama. Daudi anaenda kuleta sanduku, mke wake anaacha wapi? Hebu geukia mzee ako karibu naye muulize mke wako umeacha wapi? Geukia mama ako karibu naye muulize.
Mzee wako umeacha kwa malung'ang'a, tafadhali unaachia mzee malung'ang'a. Ati mwanaume anakuambia chukua hiyo miti yako mwende kanisani mniombee. Mimi naenda ile kanisa yetu. Na mama unaendelea kukula na hujawahi funga uombee mzee wako umkomboe kwa minyororo ya shetani. Daudi akafanya hivyo, tusome pamoja. Ikawa sanduku la Bwana ilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli, yani mke wa Daudi, alichungulia dirishani. Bwana yeye hakuenda, anachungulia dirishani. Akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini? Akadharau Daudi. Jinsi tu tunakuja hapa unarukaruka, ni mkono wa Bwana umenibeba, ni mkono wa Bwana umenibeba, umenibeba. Anasimama tu pale nyuma hivi. Huyu mtu akishika microphone namchukianga. Leo tutarukarukishwa, leo tunafanyishwa tizi. Kwani hii ni jeshi ama ni kanisa? Hii ni jeshi ya mbinguni, ni jeshi la mbinguni. Tutarukarukia Bwana. Wale wanakasirika wacha wakasirike. We shall praise before the Lord. We shall dance before the Lord. Mikali binti Sauli, mke wa Daudi, akakasirika kwa sababu Daudi alipomwimbia Bwana. Sikia, ikawa sanduku la Bwana ilipoingia mjini mwa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona Daudi mfalme akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake. Akafanya nini? Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Akajifunua mwili wake mbele za vijakazi. Sasa hapo ndipo watu wanasema nguo zikaanguka, ni kujifunua. Kuna tofauti ya nguo kujifunua nguo na nguo kuanguka. Alijifunua alipokuwa anacheza, ruka ruka ruka. Oh, kileo kikozajoneka. So you see, by that time now, hapo alipojifunua nguo mbele za watu, hii ndio ilileta shida, na mke wake akakasirika na akamuuliza, wewe ni mfalme wa aina gani? Unajifunua mbele ya wajakazi, mbele ya wasichana umejifunua, au umejifunua mwili wake mbele ya vijakazi na watumishi wake, mfano wa mtu baladhuli mmojawapo ajifunuaye mwili wake mbele ya watu asiyokuwa na haya. Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako, ndio maana nimemdazia nguo zikaondoka, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana Israeli. Kwa hivyo mimi nitacheza mbele za Bwana. Akasema nitaendelea kucheza mbele za. Geukia aliye karibu nawe mwambie, hata wakudharau, endelea kuomba, endelea kuchezea Bwana, endelea kumtolea Bwana, endelea kwenda kanisani. Inua mkono, sema hata wanidharau, nitaendelea, nitasifu jina la Bwana. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. 22, sikiza hii. Kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe, lakini wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa. Sema yes. 23, kila mtu afungue Bible na afungue macho yake yote. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Kwa nini? Kwa kudharau. Kwa nini? Kwa kudharau. Wewe unaodharau kazi ya Bwana, mwishowe watu wengi wamemalizia vibaya. Alimalizia bila kupewa nini? Na Daudi vile alipenda wanawake, akashindwa kuzalisha huyu kwa sababu ya laana alikuwa nayo. Hakupata mtoto. Mikali binti Sauli hakupata mtoto wa Daudi.